Mimi katika moment ambayo nimewahi kuiona alafu nikasema kweli hii hip hop ni ile moment ya Gigy Money. Gigi alishawahi kusimama moja akatuambia, mnaona wale kina Abdu na Ali wote wale unajua Gigi akishakuwa Gigy Money. Unajua kuna akishakuwa Gigy Money yani. Yuko live huyo anatuchapa hapo. Richo, umekutana nayo la tukio hilo? Unamuona yule Abdu na kakake. Wale wote mimi pale tayari.
Niliona ile, niliona.
Alafu nikamwona Ali akaja akasema, bana sikiliza nikwambie kitu.
Na
We dada, hebu achana na sisi. Umeshaongea sasa, tumekusikiliza, sasa imetosha. Ile ilikuwa ile wakati kiasi gani ile? Kwa sababu ilikuwa ni kama hata kama msipojibu mwanangu anaibuka na nyie kesho.
No, mimi kuna upande wangu mimi nilichukulia tu ni content za mjini, watu wanataka kuuza habari. Ya, kwangu nilipokea tu ametaka kuuza habari, aende town basi.
Story mbaya ni pale ambapo ilipoonekana kwamba Gigi alivyosema kwamba alikuwa na date na nyinyi kwa muda mmoja. Yaani muda wanao date na Abdu ndo muda pia ambao ana date na King Kiba, na at that time yeye alikuwa hajui kama wewe na Ali ni mtu na ndugu yake.
Muongo.
Alikuwa anajua.
Ilikuwa kipindi tofauti tofauti.
Ngoja.
Mimi sitaki tusanuke.
Ngoja, alikuwa anajua.
No, yani msikize.
Sio kipindi tofauti tofauti, alikuwa anajua.
Muongo, yani niseme tu muongo.
Muongo kwa maana alikuwa anajua.
Yani hilo neno ni uongo. Basi.
Gigi yeye kasema hivi, mimi nilikuwa sijui kama Abdu na Ali ni ndugu. Wewe unasema muongo. Muongo kwa maana alikuwa anajua.
No, yani ni uongo tu, ikae ni uongo. Yani wewe ukisema kwamba uwezo kwa unanijua mimi ushindwe kumjua Ali, ndio maana nikasema uongo.
Kwani muda unao date naye wewe ulisha kumkutanisha na Ali?
Eh bana, hem tuachane na hizo habari za Gigi bana. Gigi, Gigi, Gigi. Gigi, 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 Gigi. Gigi tuachane naye.
Tumpumzishe. Ila kwa kumaliza tu, kwa sababu tuna move hii chapter, ni kwamba tu nyinyi mlikuwa yeye alikuwa hajui au alikuwa anajua?
Yani in short kwamba alosema ni uongo, tuachane nayo na kitu ya kwamba ni uongo. Wewe huwezi ukanijua mimi ukaacha kumjua Ali, au huwezi ukamjua Ali ukaacha kumjua mimi.
Sasa Richi, kuna tukio jingine. Mimi leo jua nataka matukio. Kuna tukio jingine nimeliona kwa mwanangu Abdu, sijui kama hilo ni la ukweli au nalo ni la uongo.
Ah, okay.
Ile siku ndo kashaingia kwenye mtego pale, katokea kwa Mondi pale watu wee! Pale kuna mimi, unajua mimi ni mtu wa kuangalia error, typing error. Kuna namna kama mwanangu alikuwa anataka, unajua watu kila mtu kawaka. Sasa kama anataka akamuhagi Zuu hivi Zuchu. Alafu nikaona kama la Masimba Dangote kaeka.
Mbaya.
Alafu sikumwona na Zuchu kwenye party. Watu wengi walitafasiri kwamba Mondi anawaogopa wale. Hii Team Kiba mzee wangu. Babangu. Wewe ulichukulia vipi ile kwamba nataka nimhagi Zuchu afu Diamond kaziwia, afu baada ya hapo Zuchu hayupo?
No, alikuwa ana deserve kufanya hivyo kwa sababu ni mtu wake, hakutaka asogelewe na mtu. Kwa ukaribu ambao mimi nilitaka ni mhala, yani nimsalimie kwa kupitia hug, hakuitaka, that's why alimweka pembeni, maisha mengine yakaendelea.
Si ndio?
Wewe si ulifanya kwa uzuri tu, Zuchu ni Diamond ni mwanao, tipika pakua.
Sasa ana amri ya kumwamrisha. Hata mimi kama anatokea yule, naweza nikamwamrisha mwanamke wangu, oh, yani huku sifike wewe unana na mimi tu. Hata na ikaisha.
Si ndio? Ina sound unyama kuna muda lakini. Bana Abdu bado tuko naye hapa.
Au wewe unahisi mimi nitakuwa nilijisikiaje?
No, mimi ndo na maana nimeuliza, sijui ulijisikiaje.
Ano, mimi nilichukulia tu poa kwa sababu nimeamini kwamba ni mtu wake na amesema kwamba hamna huko karibu. Tutakutana wengine huko kuna backstage na nini.
Tukibaki hapa kwa Simba hapo. Wakati Mbosso ipo WCB ilibidi mfanye project ya pamoja na mlifanya, kwa sababu siku ambayo wanakuja pale tulikuwa tumetoka uwanjani, nilimuona amekuja mkafanya jambo. This time around umekuja tena umefanya na D Voice. Hii inaonyesha ni namna gani ambayo wewe na WCB mna damu moja. Yaani nyinyi ni familia big time. Haijalishi kwa sababu wewe waga ni mdogo wake Ali, haijalishi kwa sababu wewe waga upo Kings Music na upande ule pale wanaonekanaga ni washikaji zako. Inawezekana labda kwa sababu pia mmetokeaga sehemu moja, mmeshinda pamoja, mmekuwa wote, inawezekana hivyo. Lakini nataka nipate feedback ya upande wa King Kiba kwamba kuona kwamba kuna muda imefika hatua ambayo sasa kama mdogo wake ameshaona mimi collab nishafanya sasa, nishamaliza. Sasa mimi ni muda sana hawa nawataka. Unavomfikishia sasa kama brother kwamba mkubwa yeye, sasa sikia, mimi nataka niwe dude na Mbosso, nataka niwe dude na D Voice, kwa sababu ukishakuwa kwenye lebo, kwa mfano kama Kings, for what I know, lazima kwamba mkubwa kwenye lebo pale alipitishe na D Voice iko WCB, that means kwamba inabidi Simba aseme bwana good to go, twenzetu. Nataka nipate huo upande wa King Kiba wakati unampelekea hayo maelezo, sababu bwana mkubwa anataka nifyatue na watoto wa Wasafi.
Yeye aliona kwamba if unaona kwako ni biashara, kwangu mimi siwezi kuipinga.
Mimi nataka tuone tunafanya biashara kwa sababu muziki umekuwa ni biashara kubwa sana ambayo inawatoa baadhi ya watu tunawajua na hata tusiowajua kwenye nyanja tofauti kutoka na hatua moja kwenda nyingine.
Mm. Mm.
Ameona kama unahisi ukifanya naye ni biashara, tufanye biashara.
Mm.
Na ndio maana hata tukio la mimi kujikuta nipo kwenye party ya Diamond pasipo mimi mwenyewe kujua, lakini kama ni pale ni sehemu fulani, ila baada ya kufika ndo nikajua.
Mm. Mm.
Aliona tu ni sehemu ambayo sio kwamba hiyo moment aliona pale.
Mm.
Mimi nyimbo yangu ya kwanza naenda kurekodi inaitwa Najua Ni Kipi. Mimi nilikuwa studio na Diamond Temeke.
Mm.
Ali anakuja kutia sauti, ananikuta mimi niko naye yule pale studio.
Kipindi walikuwa washikaji lakini walikuwa soana.
Hapana.
Ilikuwa kijawaka kama kilivyokuja kuwaka.
Yaani kipindi hicho mimi nimemwambia sasa kaka bana, nataka hii nyimbo uende ukaisikilize. Yeye Ali akaenda akaibless. After na mimi studio nilienda na nani?
Na Diamond.
Na Diamond.
Ngoma hii unaongelea ngoma ya kwanza?
Ya kwanza inaitwa Najua Ni Kipi.
Ndio.
Ali akaenda akaimba chorus.
Mm.
Nilikuwepo na Mwamba yuko chini kakaa pembeni. Kwa hiyo nachotaka
Yani hapo walikuwa bado hakijaumana.
hata Diamond pia ajulikane kama ndo huyu wa leo ambaye tunamuita mtu fulani.
Si ndio?
Pazuri hapo,
Yeah. Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo lile tukio aloliona
Mm.
Abu nitakutoa kwenye interview yako.
hakushtushwa nayo kwenye hali ya kuwa kwamba ingemkwaza, hapana.
Mm.
Anajua hawa wanajuana huko long time.
Sasa mimi kuna kitu nataka kujua hapo Rich.
Mm.
Unapomfikishia taarifa Alikiba, unamfikishia kama brother ambaye kakutangulia kwenye muziki ama boss wa Kings Music?
Ikiwa ya kazi namfikishia kama boss.
All right? Ila zikiwa zile za kawaida unamfikishia kama brother.
Yani
Ya muziki na maana unamfikishia kama boss. So bado uko Kings Music, sababu sijaiona pale kwenye biography yako ya Instagram.
Awe ndo top.
Still bado niko Kings Music.
Tia uendo top.
Awe ndo top Kings Music ndo unaimiliki.
Sasa kwa nini kwenye biography yako pale vitu vijieleze, afu tunajua vile ambavyo mitandao ina nguvu ya kututambulisha sehemu tofauti tofauti?
Mimi hapa nilipofikia hakuna hata hiyo sababu, kwa sababu kila mtu anajua kwamba mimi ni Kings na Kings ndo yule pale, na mimi pia na represent Kings na ndo msanii wa Kings.
Mimi nadhani swali hapa lilipo, wewe lini unaondoka Kings Music? Kwa sababu yani Kings ni wewe na wewe, lakini pia wewe unajua
And by the way, for the record, kabla nakuja hapo hapo kwako.
Hajajibu swali. Na hajajibu swali lako.
Unakuja
Hapo hapo kwako hapo ndo nataka nikuongeze nyama kidogo.
Rich, nipe mkono mdogo.
Kwa taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo, kuna siku nilisema hapa kwamba wasanii wa Kings wameondoka wote. Kwa taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo before Kituga hajachimba, before Tommy Flavour hajaondoka, msanii wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anataka kuondoka Kings Music ulikuwa ni wewe. Na naambiwa ulikuwa ushamaliza kila kitu, yani unataka kujichimbisha na vitu kama hizo. What's happening? Wewe ukarudi tena. What's happening? Wewe ukarudi, unaonekana bado upo Kings, afu wale wengine ndo wameondoka.
Hiyo taarifa haikai vizuri, lakini ili ikae sawa.
Inakaaje? Iweke vizuri.
Mimi kwanza ni kiongozi, licha kuwa kwamba ni msanii na nafasi yangu ya uongozi pale.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa naongea kitu kisiwe na maana nikiwa nagombana na viongozi wenzangu.
Sure.
Ni vile tu kwa sababu nataka kuiona nafasi yangu.
Mm.
Unaniangaliaje?
Mm.
So siwezi kusema kwamba iko sawa wala haipo hivyo. Mimi siwezi kuhama Kings wala siwezi kuondoka Kings kwa sababu mimi mwenyewe ndio Kings.
Mm.
Yaani tukizungumzia Kings, ukimtoa Ali basi nakuja mimi, basi ukimtoa mimi anafuata nani? Siwezi kusema mimi sio Kings kwa sababu ni nyumba yetu ambayo sisi tumeijenga.
Mm.
Ndio.
Vipi unaweza ukaikimbia nyumba yako?
Au katika kujitafuta ndo tunaona kina Aidan Chali hawapo. Hiyo kwamba unataka sasa ujue wewe ni nani. Unajua, naomba muelewe vizuri hapo Rich Msafi, ilitakikana kwanza watu wajue mimi ni nani na wao wajue nafasi yangu. Hiyo kwenye kuwekana sawa bwana baki.
Mbaya mbaya.
Ndo wengine wakaondoka.
Mimi huko sijui wala sitaki kupazungumzia kwa sababu yani sina ruksa ya kuizungumzia nafasi ambayo alikuwa kiongozi wangu au alikuwa kiongozi mwenzangu. Vipi pale tumepishana?
So hujawahi kutaka kuondoka Kings wala hujawahi kusema unataka kuondoka Kings?
Alitaka Rich, alitaka lakini akapewa nafasi. Si ndo kasema hapa?
Hapana. Yani iko hivi.
Jibu swali la Rich sasa.
Kuna maswala sometimes tunaongea kama viongozi na kuna muda tunaongea kama wasanii.
Mm. Mm.
Hilo unalotaka kulisema wewe, mimi kwangu linashindikana. Kwa sababu gani? Ile nyumba ya Kings mimi mwenyewe nina mchango wangu wa kuijenga.
Kwa maana yake ukiwa unaondoka maana yake unaondoka nayo.
Sio kuondoka, naondoka nayo. Siwezi kuondoka nayo kwa sababu nikisema niondoke nitakuwa nimeiacha nyumba yangu. Naanzaje kwenda kulala nje?
Kwani hauwezi kwenda kujitegemea Abdu Kiba Record?
Of course najitegemea.
Sasa inashindikana vipi kuanzisha lebo lako Abdu Kiba Record na wanao kama watatu?
Ile sasa ile ni yetu sisi. Hata mimi nikisema niko na msanii au ambao tuko nao, still atakuwa tu ambaye yuko pale chini Kings. Kwa sababu sisi ndo clown yenyewe yani.
Ndo wafalme wenyewe yani.
Kwa sasa hivi
Sasa vipi ninabomoa nyumba ya ufalme?
Asante boss.
Utakuwa umebomoa nyumba yako?
Kwa sasa hivi
Wafalme ambao wafalme ndo ni wewe na Ali.
Of course, yeah.
nafikiri ushaelewa.
Kwa maana yake imekuwa lebo ya familia.
Hapana, kuna vyeo pale vya kazi. Pale kuna vyeo vya kazi.
Kwa sasa hivi Kings ina wasanii wangapi na ni nani na nani?
So far Kings ina wasanii watatu.
Ambao ni
Ali, Abdu, Vanilla.
Mtu tatu. Na kwa nini mnafanyaga kazi nyinyi hamna mikataba pale kwenye lebo yenu?
kuna
Kwa nini mnafanyaga hivyo? Hamuoni kama kuna siku itakuja kutokea balaa pale?
Mkataba ipo.
Mbona wasanii wenu wengi wakiondoka wanasemaga bwana mimi nilikuwa sina mkataba pale.
Nani kasema? Alosema hivyo ni Kili Chidi.
Tommy pia.
Sio kweli.
Sisi tumesema interview.
Ndio maana nikasema haya mengine hatuwezi tukayazungumzia kwa sababu hayawezi kukaa sawa.
Sasa sisi ndo wafalme wenyewe.
Sasa ndio nilichokujibu mimi, ndio inabidi ukipokee.
Kwa nini pale huwa mnapaita ni chuo, like mtu anaenda anasoma, akishamaliza masomo anaenda kujiendeleza mwenyewe?
Kwa sababu hata kuna vyuo vya mpira unaenda una penetrate after unaenda kujikuta unaenda kuchezea timu fulani. Pale hatua ilokuwepo tayari wana nafasi ya kwenda kutafuta ugali kwingine. That's why wameona kwamba hapa enough, wanaendeleza game.
Sasa.